Na ufalme wake sio wa damu na nyama. Ufalme wako uko ndani, ni spiritual not physical. Kwa sababu yule mwizi akatambua kwamba access ya maisha yangu, fursa ya mimi kupona na kwenda peponi ni kumwamini huyu jamaa ambaye niko naye msalabani. Biblia inasema yule mwizi anamwambia Yesu Kristo, nikumbuke Bwana utakapoingia katika ufalme wako, kwa sababu Yesu Kristo hana hiana. Maandiko yanasema Yesu akamtazama yule mwizi akawa so excited, akamwambia sikia rafiki yangu, nikwambie leo hii utakuwa na mimi peponi. Yule mwizi akiwa juu msalabani, case number 1, anapata msamaha wa dhambi bure, free boat kabisa ya kuingia mbinguni bure. Kitu cha pili, yule mwizi msalabani anapata neema ya uambatanisho baina nafsi yake na nafsi yake Mungu. Mimi utesa msingi kwa hapo nasikiliza maneno haya Mtanzania mwenzangu na mtu wa mataifa ambaye anasikiliza kwenye social media. Hizi ni habari njema ambazo tunazinena katika mitaa kwamba Kristo yu hai, Kristo anaponya, Kristo anaokoa, Kristo anasamehe, Kristo anasahau makosa ambayo mwanadamu aliyafanya. Yule mwizi msalabani anasamehewa dhambi, yule mwizi msalabani anapata utakaso wa nafsi yake. Na hili ndio jambo ambalo lilimfanya Yesu Kristo aache mbingu na enzi, ajivue utukufu, ajifanye kuwa sawa na mwanadamu, akubali mateso, akubali kupigwa, akubali kutemewa mate, akubali dharau kwa sababu ya kumkomboa mwanadamu, kumtoa katika mateso, kumtoa katika laana, kumtoa katika dhambi. Remi utesa msingreba. Ndio maana Kristo ambaye tunamhubiri, tunanena hizi habari katika mitaa Kariakoo na kila sehemu katika pande za dunia, na yote ambayo yuko on social media anayetufuatilia, hizi habari ni njema tunazinena katika mitaa, ni kwamba Kristo yu hai, Kristo anaponya hata sasa, Kristo anasamehe hata sasa, kama alivyomsamehe yule mwizi msalabani. Leo hii ukimpa nafasi ndani ya maisha yako, Kristo atatakasa, Kristo ataanza mwanzo mpya. Korinto 2:5-17 Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita na tazama mambo yanakuwa mapya. Unajua shida ambayo ilimfanya Yesu aje duniani ni kuwa mzozo baina ya mwanadamu na Mungu, na huu mzozo unaitwa dhambi. Dhambi ndio kitu ambacho kilimfanya Yesu Kristo aache mbingu na enzi na aje duniani kwa ajili ya kufanya through, kwa sababu mwanadamu alikuwa na uwezo kujitakasa mwenyewe, alikuwa na uwezo kujisamehe dhambi mwenyewe. Kwa Mungu anafanya process ya kumkomboa mwanadamu, kumtoa katika mateso kwa njia yake Yesu Kristo. Kwa njia yake Yesu Kristo, mwanadamu yeyote atakayesadiki neno la Mungu, atakayesadiki habari njema, atasamehewa makosa yake, atahesabiwa kuwa dhambi ambazo mwanzo alikuwa anazitenda, Mungu atazisahau na kuzisamehe. Huwa naambia watu hivi, Bwana Nyerere nampenda sana. Wakati anatubia nadhani kwenye mwaka wa 90 nilikuwa bado sijazaliwa. Maka mimi ni mtoto 2000, mtoto wa Generation Z. Nafurahia kuhubiri kwenye kizazi changu. Hiki ni kizazi chenye baraka. Kila kitu tunakifahamu, yaani hauwezi kutudanganya. Kwa hiyo ninafurahia nimezaliwa kwenye uzao wa social media, uzao wa Instagram, TikTok na YouTube. Na sisi huko huko kwenye TikTok, Instagram na YouTube tunawapelekea gombo la chuo. Wataokoka tu wakitusikiliza, wataamini tu wakisikiliza. Sasa namshukuru Mungu kwa sababu nimezaliwa kwenye miaka 2000. I love you so much. Miaka ni miaka yenye baraka, ni miaka mizuri. Kristo Yesu, Kristo Yesu Kristo. Nimesema mwanzo kilichofanya hadi duniani ni kuondoa suluhu na kuondoa mzozo. Sasa iko hivi rafiki yangu,